Yo, karibu na uendelee kuifuatilia Jof Info, na leo hii tunaendeleza pale ambapo siku zote tumekuwa tukikufahamisha miongoni mwa taarifa mbalimbali za kiburudani kupitia Jof Info. Lazima tuendelee kukupatia information za kiinfotainment kama kawaida. Mimi niguse kama Kaiser Bad Number, mtu mbadi, of course yes, nilifunzwa kuroesha, sijawahi kuloa. Na wakati huu tunakaa kuzungumzia moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kiliweza kutokea bwana, tarehe 16, ambapo siku hiyo ilikuwa ni siku poa sana kwa Barnaba, hasa kwa mwezi uliopita, mwezi wa 8, ambapo aliweza kuachia kwa mara ya kwanza bwana albamu yake iliyokuwa inakwenda kwa jina la Love Sound Different Album, ambapo kuna mikwaju mingi sana na kuna kazi nyingi ambazo nyingi ni korabo alizoweza kushirikishana ama kuwashirikisha wasanii wenzake wa hapa nyumbani. Ukiachilia hivyo, kumekuwa na maswali mengi sana hususa kwa mashabiki wa muziki, eti ni kwa nini ndugu yetu Barnaba aliamua kumpatia kazi kubwa msanii mwenzake Diamond Platnumz kuwa msimamizi mkuu, yani msimamizi mkuu wa album. Unanisoma? Wakati tumezoea kuona hiyo kazi ikiwa inafanywa na watu wengine, lakini kwa ndugu yetu Barnaba aliamua kumpatia hiyo kazi mwanamuziki Diamond, yani Diamond kuwa executive producer wa Love Sound Different album. Sasa moja kati ya kitu ambacho ameelezea ni namna ambavyo yeye aliamua kumwamini na kumpa kuwa executive producer wa albamu hiyo, kitu ambacho akijazoeleka pia kutoka kwa baadhi ya wasanii wengi hapa nchini Tanzania. Sasa Barnaba amefunguka hiyo sababu na ameelezea hilo jambo, na kupitia hilo tukaona ni vema pia tukufahamishe na wewe uweze kujua ni sababu gani ilimfanya Barnaba Boy amwamini mwanamuziki mwenzake na sio mtu mwingine katika swala zima la kazi, hasa kazi hiyo ambayo ni album pia ya historia yake. Baki na sisi, endelea kuisikiliza Jof Info. Mimi naitwa Kaiser Barnaba Mtumbad, big time.
Ni mipango ya kazi, lakini pia mimi niliona mtu ambaye anastahili tu, lakini pia kulingana na ufanisi ambao alikuwa akifanya mwanzoni na majukumu aliyokuwa anayavaa tangu tunaanza mchakato. Yes, tuliona anastahili kumpa hiyo heshima.